Isaya 56 mstari wa 9 mpaka wa 11. Enyi hayawani wote wa nyikani, njooni mle. Enyi hayawani wote wa mwituni. Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa. Wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia. Huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia last week, mbwa ni mnyama ambaye ana madhara makubwa sana kwenye ulimwengu wa kiroho na wa kimwili, ila amesahaulika sana kwenye kushughulikiwa. Na ukitaka kujua mbwa, wewe angalia watu wengi wanaotukana wenzao kwa neno mbwa. Angalia watu wengi ambao wanalinganisha wenzao na mbwa. Alafu angalia tusi mbwa ni tusi la kiroho, lakini angalia katika ubinadamu neno hili linavyochukuliwa kawaida. Na mbwa ana mashambulizi makubwa kwa sababu mbwa ana tabia ya kuweka uzito. Mbwa ana tabia ya kuweka uzito kwenye maisha ya mtu. Remind you, katika wanyama wafugwao hakuna mnyama ambaye ukimfuga katika utaratibu stahiki matunzo yake ni gharama kama mbwa. Na mtu hata na wale ambao wanaweka tu, unajua kuna watu wanawafugaga tu. Sawa eh? Jua ukisafiri duniani mpaka wanashangaa. Mimi ninashuhudia unapanda ndege first class na kuna mtu amesafiri na mbwa wake na amemlipia ticket na mbwa ya first class. Na ana menu yake, maana yake wakati ana book, hiyo ndo dunia ilivyo. Ndo dunia ilivyo. Na amemshonea kanguo kake. Amemshonea nini? Na anavomtreat, oh sorry, come on, come on, come on. Sorry, can you have a cup of milk? Eh? Sasa, listen to me. Mbwa wana kitu ambacho ni extra. Achana wale mbwa wenu ambao mnafuga mbwa kukoko. Mimi nazungumzia kuna watu ambao ni wafugaji wa mbwa ambao sasa sisemi wana roho za mbwa. Usio kama mwenyewe unafuga mbwa wako wazuri hapa German Shepherd na nini ukasema pastor sasa anavuka mipaka. Mimi nazungumzia mbwa anayetumika katika ulimwengu wa roho. Praise the Lord. One day I was somewhere kwenye certain restaurant. Akaja yule bwana duniani huko. Amekula ile laba, kwa tunaopenda kufuatilia brand. That shoes was very expensive. Lakini kiatu ambacho ile brand iko associated with dogs. Amekula na full truck na anambwa anamsukuma kwenye ile baby walker. And then nikamuuliza nilikuwa naye, akaniambia kwenye mji huu mbwa is something else. Nikaenda kuminister kwenye one church ya wazungu. Wakasema, pastor akaniambia, you know when they are coming to the service, kuna sehemu ambao wanaacha pia na Vitu vyao vyenye thamani sana. Mimi nikafikiri magari, naenda kubariki magari. Na sasa kwa kuwa tulikuwa mapasta wawili, nikamwambia tule mwenzangu, I think you can go there. Let me take some little break kwa sababu I feel tired. I feel dizzy. Unaona? Lakini sio kama nilikuwa nasikia, yani najiuliza, Kwa hiyo you can see. You can see. Na pastor akaniambia yani mtu akifiwa na mbwa wake anakupigia simu, pastor, I have lost one member in my family. Bruce is no more. Yo Bruce no sasa. Mimi nikuoneshe vitu ambavyo, yani listen to me, sio kwamba I'm against ufugaji wa mbwa. Sawa, eh? Sio kwamba I'm against what? Na sio kwamba mbwa wabaya. Mimi nazungumzia mbwa katika spiritual perceptive views. Hebu niambie, wewe unaweza ukamfundisha kuku akanue nguo, lakini mbwa anafundishwa akanue nini? Tunaona hata kwenye movie tumeshuhudia mbwa anamrescue mtoto kwenye mapambano, si ndio? Maana yake ni nini? In another way, kuna a certain spirit kwa mbwa ambayo ni ya tofauti sana kuliko wanyama wengine. Ongea na jirani yako. Don't quote me wrong. I'm not against na ufugaji wa mbwa. Sawa? Ukitaka kufuga German Shepherd wako wakulinde, wewe wafuge. Ila mimi nawazungumzia mbwa katika mtazamo upi? Mwambie jirani yako aelewe vizuri, mweleze. Mwambie pastor anazungumzia mbwa kwenye mtazamo wa nini? Mtazamo wa nini? Nazungumzia katika ule mtazamo wa kiroho, kwamba katika mtazamo wa kiroho mbwa wana sauti yenye uzito sana. Kama katika ulimwengu wa kimwili mahali pakiwepo na kitu, mbwa wanaweza wakapelekwa wakaenda wakabweka sana huku wakinusa, alafu watu wakaja wakafukua hivi wakakuta kuna kitu. Unafikiri mnyama wa kawaida huyo? Na siku zote kwenye ulimwengu wa roho, waganga, wachawi, mizimwi wanatafuta kitu ambacho kikitumika kwa wao kina faida. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakwambia mbwa ana uwezo wa kutengeneza uzito mkubwa kwenye maisha ya mtu. Mbwa. Kumbuka, kama Mungu anamlinganisha simba na Yesu, analinganisha simba kutokea kabila la Yuda, na mpaka leo tunasema Lion of Judah, Yada, praise, sifa, anastahili sifa. Maana yake any animal, mnyama yoyote anaweza akatumika kuwa kielelezo fulani kwenye ulimwengu wa roho. Maandiko yanaposema hawa watu wana macho lakini hawaoni, maana yake ni kuna uzito unawekwa kwenye macho yao, lakini wanalinganishwa na madhara yaliyofanywa na hii roho ya mbwa. Kumbuka, hii roho ya mbwa iko very smart. Ndio maana kuna watu mtu akakutukana tu, huyu yuko rofa kama mbwa. Na mtu akiambiwa hivyo anabaki, huyu naye amenisema vibaya. Katika ulimwengu wa roho, hiko ndicho ambacho anakuona nacho, kwamba maisha yako wewe hayawezi kubadilika, yana uzito huo. Praise the Lord. Ngoja nikwambie kitu hapo. Walinzi wake ni kipofu, vipofu. Wote pia hawana maarifa. Wote ni mbwa waliobubu. Angalia neno hili, walinzi wake ni vipofu. Kila anayewekaga mbwa anaweka kwa ajili ya ulinzi. Kuna mbwa kwa ajili ya ulinzi na kuna mbwa ambao kwa ajili ya mapambo. Unajua wewe shida yako na tafakari wale mbwa koko waliozunguka barabarani. Mimi nazungumza, unajua wewe dunia najua mbwa, kuna mbwa na madaktari wao bwana, wana matrainer.
Kuna watu they are multi-billionaire duniani kwa sababu ya ufugaji wa nini? Wa mbwa. Mimi nazungumzia mbwa wa rohoni. Mwambie jirani yako, pastor anazungumzia mbwa wa rohoni. Kwamba kuna watu walichukua mbwa halisi wakaenda kumuinulia ibada. Nisikie kwa makini. Anakuwa ni mbwa halisi, ila anachukuliwa, anaenda anainuliwa ibada. Maana yake sadaka inatolewa. Alafu hiyo sadaka ikitolewa, maana yake huyo mbwa anakuwa amewekwa wakfu kwa ajili ya shughuli ya hiyo madhabahu ambayo imemchukua mbwa kuwa sehemu ya kuachilia adhabu kwa watu fulani. Ndio ninachomaanisha hicho. Hey. Mwambie jirani yako nilivyozungumza. Nisikilize jamani. Mbwa ili awe na nguvu, watu fulani wa kwenye chimbuko fulani, wa kwenye madhabahu fulani, wanamchukua like the way alivyo, wanaenda kumfanyia ibada kwa sadaka ya mateketezo mengi. Kwa hiyo wanapomchukua yule mbwa wakamfanyia ibada, maana yake kumbuka, katika ibada lazima wapate neno kuu la uharibifu kule ambako wanaachilia roho ya mbwa. Kwa hiyo wakipata neno kuu la uharibifu kwamba watu wote tutakaowashambulia na nguvu ya mbwa wawe na uzito kwenye maisha yao, maana yake lile neno kuu la uzito kwenye maisha yao ndio linaenda kuwa na utawala kwa hao watu. Kwa hiyo hakuna mnyama anayeweza akatumika kwa ajili ya shughuli ya kiibada kama mnyama huyo hajawekwa wakfu kwa ajili ya shughuli ya kiibada. Tunapozungumza kuweka wakfu, maana yake unapozungumzia mbwa, yule mbwa anatengwa, kwamba mbwa huyu ndio utakuta kama ni kwenye ofisi moja na kuna mtu ana madhabahu yake ambao anaachilia roho ya uharibifu ya mbwa, mtakuta watu wote ambao wana uzito, kila uzito ukitaka kutokea, wanaota ndoto ya aina fulani ya mbwa fulani. Ongea jirani yako. Na sijui ni nani yuko katikati yetu, lakini naiona hii, Mungu ananiambia kuna mtu ushawahi kuota mbwa anatembea huku anajisaidia, na wewe ndio ukawa unaokota ule uchafu wa mbwa. Na toka umeota ndoto ya namna hiyo, kuna vitu vyako vingi sana vina face aibu, na vikisha face aibu unakuwa unapitia uzito mkubwa sana, uzito mkubwa sana, uzito mkubwa sana, uzito mkubwa sana. Nisikilize, hii ni roho ambayo asili yake, hata kama huyo mtu aliyekushambulia ni kwenye hilo eneo, lakini asili yake ndio tunaenda kushughulika nayo leo. Asili yake ni ya uzito. Asili yake ni ya uzito. Asili yake ni ya uzito. Kwa sababu hii ni roho ambayo si rahisi. Wewe lini umekemea roho ya mbwa kwenye maisha yako? Lini? Muulize jirani yako, lini umekemea roho ya mbwa? Utaona leo jalamba likianza hapa, nikiwa tukiwa tunatindua tindua. Nisikilize, mbwa hawezi akatumika kuwa ishara ya kutengeneza upofu, ya kutengeneza upofu, ishara ya kuzuia taarifa zenye ongezeko kwenye maisha yako, kama huyo mbwa hakuwekwa wakfu. Hii ni ibada ambayo wanafanya kabisa, wanatafuta mbwa wa aina fulani, sababu sadaka yoyote ya kuteketeza kwa ajili ya kupitisha agizo, amri fulani, ina maelekezo. Ndio maana maandiko yanasemaje? Yesu akatenda kukabidhiwa madhabahuni. Wazazi wake walibeba sadaka ya hua wawili kama ilivyokuwa mila na desturi, kwa sababu hii ni sadaka ambayo lazima ibebe uzito sawa sawa na kazi wanaotaka ifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni roho ambayo mbwa anachukuliwa kabisa.
Wanamweka kwenye madhabahu, wanamweka wakfu. Wakishamweka wakfu, wanasema tumeweka huyu, alafu wanatoa amri. Wanapoiachilia ile sadaka, ni lazima wapate point of need, kwamba hawa tunataka mbwa wafanye uharibifu kwenye nini? Watu watakaoshambuliwa na roho ya mbwa huyu wabebe uzito. Nisikilize, nikurudishe kwenye kitabu cha Farao cha Kutoka. Maandiko yanasemaje? Walikuwepo vyura wengi sana. Maana yake wale vyura waliwekwa wakfu na Bwana ili wamsumbue Farao, ili Farao atoe ruksa aende. Ni kanuni ya kiroho, viumbe fulani kutumika kwa ajili ya kuwa ishara ya kitu fulani. Tumpigie Yesu makofi sasa. Kama kipindi hicho Mungu aliweza kutumia vyura, maana yake kikawaida vyura hawatakiwi kusumbua, na kikawaida ziko dawa za kuondoa vyura wakaondoka. Unataka kujua ilikuwa ni jambo la kiroho. Farao akaita makuhani wake wote wa madhabahu za giza waje hapo. Walikuja makuhani wote wa madhabahu za giza ili waje waondoe wale vyura. Lakini maandiko yanasemaje? Hakuna hata mmoja aliyeweza kuondoa wale vyura mpaka Harun na Musa walipoenda, na kwa neno la Bwana vyura wote wakaondoka. Vyura wote wakaondoka. Na mimi leo kwa neno la Bwana, mahali popote walipoweka roho ya mbwa kwenye maisha yako ili wakutengenezee uzito, na mimi leo kwa neno la Bwana tunaenda kushughulika nao in the mighty name of Jesus. Na unasema pastor, mbwa tena? Ndio. Ndio maana ikifika saa, tuliona wiki iliyopita, ilipofika saa ya maroho ya mbwa kuanza Bwana alipoanza kushughulika nayo, kuna wenzetu wakaanza kulia kama mbwa. Na siku zote uzito ambao, nisikilize, mtu akitaka kuwekea uzito kwenye maisha yako, kitu cha kwanza lazima ahakikishe anafunga macho yako. Lazima ahakikishe anafunga mlango wa taarifa. Alafu lazima ahakikishe anakufunga kauli. Sababu kama hauna macho, taarifa utapata wapi? Tunazungumzia macho ya rohoni. Nisikilize, hauwezi ukawa na nguvu ya kuona kwa macho ya kimwili 500,000 pale, alafu eti ukasema macho yako ya ndani ni kipofu. Never, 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 never. Nisikilize. Ndani yangu nasikia hasira tutakushughulika naye majamaa, lakini nataka unisikilize vizuri. Wanapochukua mbwa, mbwa hawezi akapewa assignment ndugu yangu, paka uhakikishe kwanza kwenye madhabahu sauti imetoka kwa namna gani. Ni lazima wamweke wakfu yule mbwa kwa ajili ya matumizi maalum. Wanapoachilia roho ya mbwa kwa ajili ya uharibifu, ni lazima wamweke wakfu kwa sadaka. Ndio maana hizi animal spirit zina nguvu sana. Kwa nini? Hakuna animal, hakuna roho yoyote ya mnyama inayofanya kazi kiroho kama haikuidhinishwa kiibada. Tunapozungumza ibada ni nini? Ni sadaka. Maana yake yule mbwa ndani yake, nisikize, ndani yake mbwa ana nafsi. Ndio maana kwa kuwa ndani yake mbwa ana nafsi, nafsi ya mbwa ili wakuangamize, they have to connect your spirit. Lazima waunganishe hiyo nafsi ya mbwa na ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mbwa na nafsi. Mbwa na nini? Ana nafsi. Ndio maana mbwa anasikia, ndio maana mbwa ananusa, ndio maana mbwa akikasirika na yeye anakuwa. Ndio maana kuna siku mbwa anaweza kamka na kisirani tu kama cha mwanadamu, anajibwekea tu. Ndio maana mbwa kadri unavyomtunza vizuri ndio anakuwa vizuri. So, Ukiwa na mbwa mpaka usubirie kwenda kwenye mataputapu ya watu ya kupita kwa mamalishe wote wakusanye minofu minofu. Mbwa wana nyama zao special. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani nikiwa mshamba sasa hivi naamini huko nishatoka. Kwenye shamba tena kushangaa shangaa. Nikaenda mahali supermarket. Nafikiri ndio Shoprite imeanza anza. Nikaenda kwa sehemu nikaona nyama nzuri kweli. Nikaona pale imeandika special meal for dogs, nikasema eh. Sasa unajua ukiwa hauna kila kitu unaona ni gharama. Yote hiyo. Nikaondoka zangu. Nikamwambia jamaa, akaniambia ndugu yangu, kwa kuwa hauna, ukiwa hauna kila kitu ni pigo. Tutafute hela mwanangu. Ukiwa hauna kila kitu ni nini? Yaani mwenzako ameshonia umani hela ya milioni 2.5, anachezea hela hizi za kwako. Haleluya. Nisikilize. Mbwa ni nafsi. Ndio maana mbwa akizamilia kuangamiza hauwezi kumzuia. Okay. One day nilikuwa naangalia zamani kidogo a certain clip ilikuwa inamzungumzia mbwa fulani. Huyo mbwa ni mzito. Yule mbwa walikuwa wanaonesha ni South Africa nafikiri. Aliweza kushughulika na mtu mpaka akamuua. Nisikilize. Mbwa ana dhamira. Ndio maana ana hisia. Ndio maana mbwa anafanya maamuzi. Ndio maana mbwa ana utayari. Ndio maana anaitwa ni mlinzi. Ndio maana kila mtu anakuambia kwamba mbwa ndio mlinzi aliye mwaminifu. So watu wengi wanasemaga hivyo. Maana yake kwa lugha nyingine, mbwa chochote ambacho anayemfuga, anayempa chakula, akimwamuru kifanye, anakifanya. Ongea jirani yako. Nataka hili ulielewe. Roho ya mbwa is among of the dangerous spirit ambayo inajificha sana, kwa sababu mbwa ndani yake ana nafsi. Ili akushambulie ni lazima aunganishwe na nafsi. Tuko vizuri mpaka hapo? Let us say kuna watu ambao wana kisasi, na mara nyingi roho inaachiliwa kwa ajili ya kisasi. Wana kisasi labda na familia yenu. Kwa hiyo wao wanapoenda kwenye madhabahu yao, wanapokumbuka kwenye ile madhabahu kuna kiongozi wa madhabahu. Kumbuka mbwa siku zote anafuata maelekezo ya kiongozi wake. Kwa wanachokifanya, wanaachilia sadaka kwenye madhabahu. Any animal spirit, ili iweze kuwa na nguvu ya uharibifu na mauti, ni lazima patanguliwe na ibada. Bwana Yesu asifiwe. Na usifikiri siku hiyo wakifanya hiyo tukio wanaingia kwenye ibada za kupapasa. Wanaingia kwenye ibada ambayo inabeba dhamira kubwa. Hipi? Tunatafuta mashambulizi. Kwamba sisi tunataka watu fulani tuwape nguvu ya uzito kwenye maisha yao, kwamba maisha yao yasiwe na ukuaji, yasiwe na mabadiliko. Sawa sawa, tunakubaliana. Tunaachilia nini? Roho ya mbwa. Kwa anaenda kutafuta mbwa, na nimekwambia haya ni maelekezo ambayo yapo hata kwenye maandiko. Kwa wanapoenda kutafuta wanamchukua. Akishawekwa wakfu na sadaka ikaachiliwa kwa wakfu, maana yake yale maelekezo wanaoyaachilia yanabeba ile roho. Kwa hiyo wanapoyaachilia nje, ile roho inaenda kwenye hizo nafsi. Kwa hiyo tumeingia kwenye vita ya mbwa, ni vita inayohusisha nafsi. Ndio maana tunapokuwa tunaomba kuna behavior za mbwa zinaonekana. Kwa nini kuna tabia za mbwa zinaonekana kwetu sisi? Kwamba mimi ni mwili, mimi ni mwanadamu, sio mbwa. Lakini once attack ya mbwa inapokuwepo kwenye roho yako, kwenye nafsi yako, maana yake unafanania na nani? Ongea na jirani yako. Ndio maana last week nikawaambia uzito wa namna hii Hupelekea watu wengi wanaoota ndoto za mbwa, wengi wanajikutaga ni mabubu, hawaongei. Wangapi wanakumbuka nilisema? Nani ambaye ashaikuota hiyo ndoto akajikuta haongei? Na sample moja tu ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nimelala alafu nikawa naomba. Nilivyorudi kupumzika nikakuta nimeota niko nyumbani kwangu. Ninatoka sebleni ninaenda kufungua mlango ya jikoni. Ile naenda kufungua mlango wa jikoni nikakuta magogo yamepangwa mengi jikoni mpaka yamefika juu. Sasa nilivyofungua ule mlango wa katikati nikaweza kufungua, lakini ule wa nje wa kuingilia jikoni ulikuwa wazi umezuiliwa na yale magogo. Kwa hiyo ile nilivyoona vile nikarudishia ule mlango. Nilivyorudi ndani kwenda kumuita mtu niliyekuwa naye nikamwambia tusifungue mlango wa katikati, ngojea tuzungukie ule wa nyuma. Ile tumezungukia ule mlango wa nyuma nikakuta yale magogo yote yameondolewa. Lakini ndani yangu nikasikia kama kitu kimeniambia this is not normal. Yaani sio kitu cha kawaida. Kuna tatizo katika ulimwengu wa kiroho. Anza kuita damu ya Yesu. Sasa ile naanza kuita damu ya Yesu, kinywa kikafungwa kabisa. Nashindwa, natamani nimebanwa kabisa, nashindwa. Nikatamani kuita ile damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, napambana napambana mpaka mwisho. Nikashangaa nimeitoa ile sauti alafu nikashtuka kwenye ndoto.
Hata huyu kidogo alitoa. Lakini most of the times this is spirit haiwezi ikakuruhusu ukazungumza. My focus today, according to the instruction I have today, Mungu anataka nishughulike na uzito ambao hii roho ya mbwa imeweka kwenye maisha yetu. And I believe katika jina la Mungu aliye hai tutavuka. Chukua sadaka yako.